Nimepewa somo la kufundisha utumishi wa Yesu. Mwanga wetu hapa kwa sababu ya jua ni mkali kidogo, lakini niseme kidogo kwamba kuna mambo haya matano ambayo tunafundisha: uongozi wa kiroho, uongozi wa wenye ufanisi, uongozi wa mahusiano, uongozi wa maono na uongozi wa kiinjilisti. Uongozi wa kiroho umewekwa hapo katikati. Ninyi huku maeneo ya huku mnajua sana baiskeli kuliko sisi wa Masai na Wachaga kule. Baskeli yoyote ina kitu kinaitwa hub, ambayo lile tairi haliwezi kuzunguka kama ile hub sio nzuri. Na katika mafundisho haya ambayo tutafundisha, yote haya ni ya muhimu, lakini tunaweka mkazo mkubwa hapo kwenye hub katikati, uongozi wa kiroho. Mambo haya yote matano tunaita kama kinasaba au vinasaba, inaitwa aidha vinasaba au kinasaba, vinasaba vya uongozi. Yaani hamu yetu ni kwamba huyu kiongozi wa Kipentekoste, tukitaka kumjua ni kiongozi kweli wa kiroho, ni kiongozi wa Kipentekoste, tumkute ana mambo haya yote matano. Yeye ni kiongozi wa kiroho, na ina maana gani? Ina maana ya kwamba anajua, nitaeleza huko baadaye, ni kweli ni kiongozi wa kiroho. Katika utendaji wake anatenda kwa ufanisi. Katika mahusiano yake anahusiana na watu wake, anahusiana hata na watu walio nje. Katika maono anajua anakopeleka kanisa lake. Sio tu yupo kwa sababu aliwekwa kwa mchungaji wa kanisa hapo, lakini anajua anakowapeleka watu wake. Lakini ni kiongozi wa kiinjilisti, sio lazima awake moto, sio lazima aende kuwa mwinjilisti, lakini ndani yake anajua kanisa lipo kwa ajili ya kazi ya misheni ya kuwafikia watu. Na tukimkuta kiongozi wa namna hii, huyu ndio tunasema ni kiongozi wa kiroho. Na hamu yetu ni kuandaa viongozi wa sasa na viongozi wanaokuja wawe ni viongozi ambao tukichana damu yao ina mambo matano hayo. Bwana asifiwe sana. Ili kanisa letu liweze kudumu, kwa maana kanisa huwa linadumu kizazi kimoja tu, na baada ya hapo linakufa. Mbona mmenyamaza kama mko makaburini? Kanisa linadumu kizazi kimoja tu, na baada ya hapo linakufa, ikiwa hatuwezi kuandaa viongozi wapya wa kuchukua kanisa hili kwenda mbele. Si ilitokea wakati wa Musa alafu Yoshua? Baada ya Yoshua nini kilitokea? Kikainuka kizazi kingine ambacho hakimjui Bwana, watu wote wakaasi. Kwa hiyo hamu yetu na kiu yetu ni kwamba tuandae kizazi kipya cha viongozi ambao tukichana ndani yao ni viongozi wa kiroho, wana ufanisi, wana mahusiano, wana maono na wana uinjilisti ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaanza hiyo, nitaka nieleze kitu kidogo kwamba kanisa ni kama taasisi, ni kama shirika, si ndio? Wanasema ni mashirika yasiyo. Kwa hiyo ni shirika. Shirika. Ukiambiwa hili ni shirika, ukiambiwa hii ni kampuni, ukiambiwa hii ni taasisi, nini ambacho unakiona kwenye hiyo taasisi? Ni vitu gani vinavyofanya kitu kiitwe taasisi? Kwa maana tuko kwenye semina, unaruhusiwa kusema. Nini mpaka watu waseme hili ni kanisa? Nini inayofanya mpaka useme hii ni shule ya furaha? Kuna nini huko ndani? Ni kitu gani ambacho unakiona? Vitu gani ambavyo vipo? Wachunga, Kuna kiongozi, kuna uongozi na watu. Kitu gani kingine? Tukiwa na kiongozi na watu, ukawakuta watu hapo wamesimama wana kiongozi wao na watu, tayari ni taasisi. Kuna nini zaidi? Naam? Kuna kazi zinazofanywa, Kuna maono, kuna dira, kuna katiba, Kuna majengo ndio, Kuna nini tena? Ndio. Uchumi, fedha lazima ziwepo, ndio. Na nini tena? Vitendea kazi lazima viwepo. Kuna mipango. Asante sana. Na kanisa letu kama FPCT na yenyewe ni taasisi, ni shirika. Ili liitwe shirika, lazima hili shirika, samahani sana vitu havionekani hapa, lakini hapa nimeandika cha kwanza ambacho unakipata ni vitendea kazi, physical resources wanasema Waingereza. Yaani ili iitwe taasisi hiyo lazima sio tu watu wamekutana, huko ndani kuna majengo, kuna zana, kuna vifaa, kuna rasilimali, kuna watu huko ndani, kuna vitu mbalimbali. Kama tunavyoona hapa majengo au shule kuna majengo, ili iitwe taasisi. Lakini zaidi ya hayo huko ndani utakuta kuna miongozo. Kuna miongozo. Kwa nini mpo hapo? Kuna taratibu zake, kuna miundo. Tuna muundo ambao tumewekwa, askofu mkuu, kuna askofu wa majimbo na kuna mpaka huko ngazi ya tawi. Na sisi tumejiweka sawa hivyo, si ndio? Kama FPCT tuna majengo, Tuna makao makuu, tuna makanisa kila mahali. Ndio maana tunaitwa taasisi, hata serikali inatutambua. Bwana asifiwe sana. Tuna mashule, tuna vyuo, tuna vitu mbalimbali. Lakini tuna uongozi, tuna miundo, tuna katiba. Katiba nzuri ambayo ipo, miongozo. Lakini taasisi hiyo lazima iwe na mahusiano. Lazima kuna mahusiano, jinsi tunavyohusiana sisi na viongozi wetu, lakini sisi kwa sisi. Ukikuta kwenye taasisi kama hii shule hapa watu hawahusiani, hapo inakuwa ni shida. Lakini mahusiano lazima yawepo. Iitwe taasisi, ndani kuna mahusiano, jinsi watu wanavyohusiana. Zaidi ya yote kuna kitu kinaitwa uongozi. Hamwezi kuwa taasisi hamna uongozi kabisa. Lakini kuna vitu vingine vinavyoitwa tunu, ambazo kila taasisi lazima iwe na tunu, values. Tunu ni neno geni la Kiswahili, lakini ni mambo ambayo tunayasimamia, mambo ambayo hata kama ukiweka upanga hapa kwenye shingo yangu, nasema mimi siwezi kuacha kufuata mambo haya. Kina Petro na wengine wanasema ninyi fanyeni mnavyotaka kufanya, lakini sisi hatuwezi kuacha kunena habari za Yesu. Yusufu kule Misri anamwambia yule, anaambiwa na yule mwanamke, lala na mimi. Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Tunu ambayo anasema mimi nitasimama hapa. Na sisi kama Wapentekoste tuna tunu zetu. Bwana asifiwe sana. Tunu ambazo tunasema hapa ndio mpaka, wewe hatuwezi kuvuka hapa. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa identity, yani sisi ni nani? Sisi ni Wapentekoste, wengine wanasema sisi ni wa Swedish. Swedish Free Mission. Maana yake ni kwamba sisi ni tofauti na Assemblies, ni tofauti na EAGT, ni tofauti na PAG, ni tofauti na Uluteri, ni tofauti na sisi. Tuna utambulisho wetu, tuna kitu ambacho sisi tunasimamia. Lakini zaidi ya yote, cha mwisho, kila taasisi inaishi kwenye mazingira, mazingira yanayobadilika, mazingira yanayobadilika. Siasa zilizokuwepo mwaka ule Nyerere anatembelea hii shule ya Furaha mwaka sijui 60 na ngapi, ni tofauti sana na siku ya leo, mazingira ya Samia. Mambo yalivyokuwa wakati kanisa hili linaanza hapa ni tofauti sana na mazingira ya leo. Kwa hiyo kanisa maana yake au taasisi lazima ijue ninaishi katika mazingira ya namna gani leo na nifanyeje ili kuendana na mabadiliko ya wakati huu. Miaka ile hakukuwa na haja ya kuwa na television, leo tunataka kuwa na television. Mazingira yamebadilika. Kwa maana tumegundua haitoshi tu kuwa na karatasi na kitabu, tunahitaji watu tuwafikie kule ambako wapo. Na kanisa lolote lazima lijue mazingira ambayo linakaa.
Sasa bahati mbaya hii nani hapa ni picha ya kitunguu. Kitunguu hiki hapa pembeni kizima na hiki kimemenywa katikati. Swali langu nauliza hapa, ukimenya hiki kitunguu kama kimeoza, kuoza kwake utaona wapi? Nje, katikati au wapi? Wanaume nauliza, kitunguu kinaanza kuoza wapi? Ndani, pale ndani kwenye kiini chake. Fadhali wa Tanzania, wa Kongo nimewauliza maswali yao, wanasema kule nje. Kwa maana Wakongo hawapikagi chakula. Wanaume hawaingii jikoni. Kitunguu kikianza kuoza kinaoza wapi? Ndani. Sasa hiki ni kitunguu. Hapa juu hapa nje ya gamba hivi kuna vitendea kazi hivi ambavyo nimesema hapo, sijui lea ya pili ile ni lea au nini ile inayofuata ile, ni miongozo, katiba na vingine. Nyingine inayofuata ni mahusiano, nyingine ni uongozi, nyingine ni utambulisho, nyingine ni mazingira. Na hapo katikati kwenye kiini panaitwa tunu. Kwamba hiki kitunguu chetu hiki cha FPCT kina hizo lea, sijui naitwa nini tena? Safu. Safu. Haya, Waswahili mtazi. Ina safu hizo ambazo kuna vitendea kazi vingi tu. Yaani katika FPCT kama vitendea kazi tunavyo, si ndio? Tuna nini? Tuna majengo ya makanisa, tuna watu wa kutosha, tuna nini tena? Majengo, tuna taasisi, tuna mahospitali, tuna mashule, tuna mavyuo na nini tena? Yani vitu vingi tunavyo. Kila kanisa na utawala wake, kila kanisa na registration yake. Tukabomoa hiyo ili tuweze kuwa na uhusiano wa karibu. Sisi ni wamoja sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Sisi ni kanisa la FPCT, sio makanisa, sio umoja wa makanisa. Sisi ni tuna mahusiano, tunahusiana vizuri. Maana yake ni kwamba tunahitaji kuendelea kuhusiana sisi na viongozi wetu, na taasisi zetu na kazi nyingine yote. Zaidi ya mahusiano, tuna uongozi kati ya kanisa, kati ya makanisa ambayo yanaendesha mambo yake kwa amani. Nadhani hata FPCT ni mojawapo. Hata kama kuna kuaga na ndogo ndogo humo ndani, lakini chaguzi zetu mwisho zinaisha kwa amani. Bwana asifiwe sana. Jipigieni makofi basi. Tuna uongozi, tunajua huyu kiongozi anakaa kwa muda fulani, kisha anaondoka. Uongozi tunao. Hakuna taasisi ambayo ikikosa uongozi inaweza kuendelea. Lakini ninachokisema hapa katika hapa ni kwamba kanisa au shirika linaishi katika mazingira yanayobadilika. Hata kanisa lako la kijijini, hata kanisa lako mahali ulipo, unaishi katika mazingira yanayobadilika. Kwa hiyo sisi kama kanisa lazima tujue tunaishi kwa wakati gani na nini tukifanye ili kufikia kuendana na mazingira ya sasa. Sio kwamba tunaacha imani yetu, lakini tujue tunawafikia watu kwa njia gani. Leo hii hata idadi ya watu walio wengi katika nchi hii ya Tanzania na kwenye makanisa yetu ni watoto na vijana. Zamani walikuwa wazee wengi. Wakati mimi naokoka kwenye hili kanisa wazee walikuwa wengi. Vijana ndio tukaanza kuingia kidogo kidogo. Tuko sekondari ya Kazima hapa tunaokoka, watu wanashangaa na wasomi. Tunaitwa form 2 3, tunaitwa wasomi wakati. Na wasomi nao wanaokoka. Tunaingia hapa kanisani tunakuta wazee. Leo hii watoto na vijana ni wengi ndani ya makanisa yetu. Mambo yamebadilika. Kiongozi anayejua habari ya mazingira yake anajua nina kazi ya kufanya kwa hawa ambao ninawaongoza. Usiwe unahubiri na unaongoza kanisa kama unaongoza kanisa la mwaka wa 70 au 80 wakati kulikuwa na asilimia 80 ya wazee.
Leo hii unaongoza kanisa la watu ambao hata elimu imepanuka kuliko miaka ile. Unaposoma Biblia yako, kuna vijana huko ndani na simu zao, wana Biblia zao na commentary zao. Ukiusoma mstari wanajua tu umepindisha. Alafu nashangaa kama wanakuacha. Lazima ujue mazingira. Mazingira, bahati mbaya sijui nzuri, makanisa yetu yalianza vijijini. Makanisa mengi yalianza vijijini, lakini sasa makanisa yetu yako mjini. Lakini yanaweza kuwa makanisa ya vijijini mjini. Unanielewa ninachosema? Unaweza ukawa na kanisa ya kijijini mjini. Kule kijijini wewe hubiri mahubiri yako mpaka saa 8, hakuna mtu anajali, anasema tu Bwana asifiwe. Hapa mjini hawa kuna vijana wasomi, kuna watu ambao ni wafanyakazi walishazoea kwenda kwa muda. Wewe unaendelea kuloloma mpaka saa 9 za mchana, unafikiri wanabarikiwa. Hawabarikiwi, wanakushangaa kwa sababu ya kukosa kuona mazingira, kujua ya kwamba uko mjini. Waafrika sisi wakati mwingine hatubadiliki. Sisi ni watu wa kwenda mstari mmoja. Anaweza kuwa Roho Mtakatifu amekata kona, wewe bado unaendelea. Nazungumzia habari ya mazingira. Usome mazingira, usiendeshe kanisa la mjini kama unavyoendesha kijijini. Sasa sio hapa tu Tanzania, nimewakuta Watanzania wako London. Tulienda na huyu mama London, wakamwambia njoni mhubiri kwenye kanisa la Watanzania katikati ya mji wa London. Ibada inaanza saa ngapi? Saa 4. Saa 4 kasorobo tumeingia. Mimi natunza muda. Tumefika saa 4 kasorobo, tukaenda mchungaji yupo, tukaingia ofisini kwa mchungaji. Tukakaa hapa tunaongea, tunafahamiana na nini. Nikauliza saa 4 kasoro dakika 2 naanza kuuliza vipi ibada? Si tunaingia kanisani sasa? Ah, unajua Tanzania bwana, watu wetu. London. Saa 4 kamili bado hatujaanza ibada. Saa 4:30 ndio tuna Watanzania wanajivuta, wanaingia. Tunaanza ibada saa 5, bado Mtanzania anapaki gari yake hapo nje, anaingia kanisani. Ameenda kama missionary, sijui tumuite missionary huko London, ambako ni washika muda. Huwezi kupoteza hata dakika moja, lakini Watanzania wako London hawa kanisa la Sikonge London. Simsemi mtu wa Sikonge, nasema mimi ndio nitatoka Sikonge. Mnanielewa ninachokisema? Soma mazingira. Wewe ni mtu wa namna gani? Tusiendeshe makanisa yetu kama mwaka wa, kuna mambo ambayo yamebadilika. Soma mazingira. Ikiwa kitunguu kinaoza katikati, tabu ya makanisa mengi duniani ikiwemo na kanisa letu la Pentekoste, kama litaendelea vizuri, ni lazima tuwe na uhakika ya kwamba pale kwenye kiini, pale kwenye hub pako salama. Bwana asifiwe sana. Na kwenye hub ni nini? Labda nimalizie nilichotaka kusema hapa. Kila ngazi hii ambayo tumesafu, sijui umeita safu, inahusiana na nyingine katika kufanikisha kanisa letu. Yaani huwezi tu kuwa na majengo peke yake, huna uongozi, huna mahusiano, hiyo sio kanisa. Changamoto katika ngazi moja inaathiri ngazi nyingine. Kama kuna changamoto kwenye mahusiano, hata kama mngekuwa na majengo na miongozo mizuri, kazi haiwezi kwenda. Na matatizo mengine yanayojidhihirisha hapa kwenye kama mnasema katiba imekiukwa, sijui mwongozo haujafuatwa, taratibu hazijafuatwa, mnagombana mpaka saa 8 kwa sababu mambo hayajafuatwa inavyotakiwa. Wakati mwingine mnapogombania mambo haya ya hapo juu, tatizo sio hapo juu kwenye mwongozo na mahusiano, tatizo inaweza kuwa kwenye kiini chenyewe, yani kwenye values, kwenye tunu zenu.
Kuna mmoja ambaye amekiuka zile tunu ambazo mnazishikilia, ndio sababu inaathiri hata mahali pengine. Kwa hiyo ni muhimu kila ngazi, kila safu isimamiwe vizuri kama kanisa. Kama mchungaji tuhakikishe pamoja na majengo tuliyonayo, lazima tuhakikishe tuna miundo mizuri, mahusiano yawe sawasawa, uongozi wetu uwe sawasawa, identity yetu iwe sawasawa, mazingira yetu tumeyasoma sawasawa, na tunu zetu tumezisoma sawasawa. Sijui kama tunaelewana hapo. Kwa maana migogoro mingi inayotokea inatokea kwa sababu ya shida ya uongozi, kukosa uongozi wa kiroho. Tunagombana kwa sababu ya ni hayo. Na katika uongozi wa kiroho tunazungumzia habari ya kiongozi wa kiroho wa Kipentekoste ni wa namna gani? Namba moja, tunasema kiongozi wa kiroho, kiongozi wa Kipentekoste wa kiroho ni mtu ambaye ameelewa ubaya wa dhambi na kuzitubia. Kiongozi wa kiroho ambaye tunamtaka hapa ni kiongozi ambaye ameelewa ubaya wa dhambi na kuzitubia na kuziacha. Wakati nafundisha kule Ethiopia juu ya changamoto ya uongozi katika bara letu la Afrika, mtu mmoja, mwanasemina mmoja, baadaye akanijia akaniambia, mimi siamini tatizo kubwa ni uongozi. Nikamwambia, mimi nimefundisha mambo ya uongozi muda wote huu, wewe unaniambia tatizo sio uongozi? Akaniambia ndio, mimi nafikiri sio uongozi. Nikamwambia haya, niambie, nataka kujifunza kutoka kwako, tatizo ni nini hasa? Akaniambia tatizo kubwa la uongozi la kanisa letu ni tatizo la kukosa wafuasi, wanafunzi wa Yesu. Ninyi wote kama wachungaji mnajua ya kwamba unaweza kumpokea Yesu, kufika mbele na kusema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupokea katika moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hicho ni kiingilio, sio mwisho. Si tunajua hayo? Yaani tayari ameingia kanisani, mnambatiza. Tatizo la makanisa mengi hapa Afrika ni kwamba tukishambatiza ni kama tumemaliza kazi. Tunachotaka aje Jumatano kwenye mafundisho na Ijumaa kwenye maombi na Jumapili kwenye ibada, atoe sadaka, atoe na kikumi. Huyo ni Mkristo safi. Lakini tatizo sio kweli kwamba kila mmoja ambaye amefanya hivyo na anakuja kanisani ni mfuasi wa Yesu. Yesu ametuita tukahubiri ulimwengu, tukawafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu, sio washirika tu wa kanisa. Kwa hiyo mtu huyu ambaye sio mfuasi wa Yesu, mfuasi wa Yesu maana yake Yesu ni mtawala wa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Yesu ni mtawala kabisa wa maisha yake. Yaani yeye chochote anachokifanya anamuuliza Bwana. Chochote anachokifanya anajiuliza, hivi ninachokifanya kinampendeza Bwana? Ni Wakristo wangapi ndani ya makanisa yetu ambao wanafanya hivyo katika maisha yao ya kila siku? Wengi ni washirika wa makanisa yetu, lakini sio wanafunzi. Ikitokea nafasi anaweza akafanya yoyote anayofanya, ili mradi tu mchungaji hajui, ili mradi tu hakuna mwingine anayejua. Wanakuja kanisani lakini sio wanafunzi. Sasa huyu ambaye anakuja kanisani sio mfuasi wa Yesu, ambaye yuko tayari kusema niko tayari kulipa gharama, hata kama hii mimi napata hasara, lakini bado namfuata Yesu na ninashika amri zake. Mtu wa namna hiyo ambaye akipata fursa ya kudanganya anadanganya, akipata fursa ya kuiba anaiba, akipata fursa ya kumdhulumu mtu anadhulumu. Huyo mtu wa namna hiyo kanisani bado ni mzuri, kwa maana hatujamsikia amezini, ameiba, amelewa, amefanya nini, tunamuona ni mtu mzuri. Huyo mtu kesho atapanda ngazi. Alikuwa mshirika, anapanda ngazi ya pili, ni ya nini? Anakuwa nani? Ya, anasema vile vyeo. Anakuwa shemasi. Mnamtumia kama ushemasi, baadaye anapanda ngazi nyingine, anakuwa nani? Mzee wa kanisa. Baadaye anapanda ngazi, anakuwa nani? Mchungaji. Alafu baadaye anapanda ngazi, anakuwa askofu. Lakini ndani sio mwanafunzi wa Yesu. Mnanielewa ninachosema ndugu zangu? Baadaye amekuwa askofu, baadaye anakuwa nani? Si atakuwa hata askofu mkuu? Baadaye anakuwa papa. Lakini huyu sio mwanafunzi wa Yesu, ni mtu mzuri kanisani, lakini akipata fursa ya kuiba ataiba. Akipata fursa ya kudanganya atadanganya. Tatizo sio uongozi, tatizo ni kwamba hatujaweka msingi wa kiroho kwa watu wetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hatuzungumzi habari ya wachungaji tu, tunazungumza habari ya makanisa yetu kuhakikisha ya kwamba watu wetu ni wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Watakuwa wanafunzi wa Yesu kama kina Yusufu anamfuata Mungu wake siku zote, anamtii Mungu hata kama yuko ugenini, yuko mahali pa siri, hakuna mtu atakayejua, bado anasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wa mbinguni. Makanisa yetu yanajaa, makanisa yote yanajaa na watu Jumapili, lakini ni hawa hawa Jumatatu na Jumanne na mpaka Ijumaa maofisini wanafanya vitu vingine. Si ni kweli? Ukristo wa nchi hii una sehemu kubwa sana. Kama Ukristo wa nchi hii, kila Mkristo angetoka akaenda kazini kwake ya kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu, nitafanya yote kwa utukufu wa Mungu, nitafanya yote kama kwa Mungu, nchi hii ingekuwa imebadilika. Lakini tuna washirika wengi wa makanisa ambao sio wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo sasa tunaandaa kizazi kipya cha viongozi wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Viongozi ambao wamejua ya kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Ni wale wale wakiwa kanisani, ni wale wale ambao wakiwa nyumbani, ni wale wale. Inatokea mpaka kwa wachungaji. Mtoto mmoja wa mchungaji, siku moja mchungaji amejenga nyumba yake nzuri. Siku moja yule mtoto akamwambia baba yake, naomba tuache hii nyumba, tuhame, twende kanisani, tukakae kanisani. Baba akamuuliza, twende tukaishi kanisani na hii nyumba yetu tu inakuwaje? Kwani kuna shida gani kwenye hii nyumba? Mtoto akasema, naomba tukakae kanisani, tuhamie, bebe vyote tukahamie, twende tukaishi kanisani. Baba anakasirika, anauliza mtoto, hebu niambie sababu. Akamnyamazisha siku ya kwanza, ya pili mtoto bado anarudia, ya tatu bado anarudia. Baadaye mtoto akasema ya moyoni, akasema, baba, napenda tukakae kanisani kwa sababu kule kanisani wewe ni mtu mzuri sana, lakini hapa nyumbani wewe ni kitu kingine. Mimi naona tukikaa kanisani tutakuwa na amani. Mwanafunzi wa Yesu ni yeye yule kanisani na Bwana asifiwe sana. Mwanafunzi wa Yesu ni yeye yule akiwa peke yake ni yeye yule. Mungu atusaidie ili ya kwamba sisi tuwe wanafunzi wenyewe wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu ambao maisha yetu, tunazungumza habari ya uongozi wa kiroho, tunazungumza habari ya kiongozi ambaye maisha yake ni mfano, anayoyahubiri madhabahuni ndivyo anavyoishi. Kama ni mchungaji anahubiri ndivyo anavyoishi. Usifungishe ndoa alafu wewe unasifia, unaeleza jinsi ambavyo ndoa ni nzuri na nini, wakati mke wako kule ndani huko kanisani anasema jamaa anawadanganya tu huyu. Mhubiri mmoja akahubiri, akafanya conference ya wanandoa katika mji mmoja wa Afrika Mashariki. Conference kubwa ya wanandoa. Na siku ya mwisho ya conference ile, kwa sababu wanawake wamekuja, wengine wamezao hawajaokoka, akaita wanawake ambao wamezao hawajaokoka aje waombee. Wanawake wakawa wanatoka huko juu, wamekaa wengine katikati humo, wanakuja ukumbi mkubwa sana, wanateremka. Katikati ya wale wanaokuja, anachungulia, naona mke wake naye anakuja.
Akaja taratibu mke wake akafika, amejinamia, anafuta machozi yake, akasimama pamoja na wale wengine. Yule bwana akamwendea mhubiri wa mambo ya ndoa, akaenda kumuuliza, umekuja kunisaidia kuombea au? Yule mwanamke akainua macho yake kwa yule bwana akamwambia, nimekuja kuombewa maana mume wangu hajaokoka. Nimekuja kuombewa maana mume wangu, mume wake yupi? Huyu huyu anayesimama naye hapa. Mungu atusaidie. Kiongozi wa kiroho ni yule ambaye anaishi maisha ambayo anayohubiri ndivyo anavyoishi. Wanatafutwa viongozi wa namna hii katika kanisa la FPCT. Wapo, lakini tunataka kuinua wengi zaidi. Bwana asifiwe sana. Viongozi ambao wametubu dhambi zao ni wafuasi wa Yesu sawa sawa. Viongozi ambao wana uhusiano na Yesu wa kila siku. Sio tukio la mwaka juzi na mwaka 70. Maisha yao ni ya kila siku. Kama ni maombi, ni watu waombaji wana mahusiano na. Kama ni kusoma Biblia, ni wasomaji wa Biblia, sio kwa sababu ya kwenda kufundisha au kuhubiri, wanasoma Biblia kwa sababu yao wenyewe. Sitaki uinue mkono, lakini ningetaka kuuliza wangapi wanasoma hii Biblia wakaimaliza hata kwa mwaka mmoja au kwa miezi kadhaa humu ndani, ambao wanasoma sio kwa sababu ya kwenda kuhubiri, wanasoma kwa sababu wanataka wajilishe wenyewe. Tukiuliza hapa maswali hayo, wengi mtaanza kutoka ndogo ndogo, au utainua mkono kwa kudanganya. Nasema kweli au sisemi? Ndio. Mara nyingi hata neno la Mungu wakati mwingine linatupita. Mungu atusaidie kuwa wasomaji na watu wa kujilisha neno la Mungu. Ana heri yule mtu ambaye hakai pamoja na wenye mizaha, lakini neno la Bwana anaitafakari usiku na mchana. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda kila wakati, na analoifanya litafanikiwa. Huyo ndio mchungaji tunayemtaka, kiongozi tunayemtaka kwenye kanisa hili la FPCT. Bwana asifiwe sana. Kama tungeuliza viongozi wengi, wachungaji wengi, hata majirani wanasema nini juu ya maisha yetu, ingekuwa kitu kingine. Tunapaza sauti, tuna nini, tunapiga makelele kuonyesha wa kiroho, lakini hao hawaangalii hizo kelele zetu, wanaangalia maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Omba sana, fanya yote sana, lakini wale watu majirani hawaangalii hayo. Wanajua Wapentekoste wanapigaga kelele, wanachoangalia ni maisha yeah. Benjamin huyu tumefanya naye kazi miaka mingi Ndileko. Siku moja akaniambia, tuliishi National Housing wakati tunakaa hapa Tabora, tukaishi ile nyumba upande wa pili wa barabara, barabara iko mbele yetu, upande wa pili yuko shehe wa mkoa. Shehe wa mkoa. Tumeishi miaka hiyo, kumbe anatuchunguza. Tumekuwa tuna mahusiano mazuri na yeye, lakini kumbe anatuchunguza maisha yetu. Kelele zetu zile sio kitu kwake, lakini angalia maisha yetu. Baadaye mimi nikahamia, nilipokuwa katibu mkuu nikaenda Dar es Salaam. Benja akakaa nyumba ile ile, namuita Faza. Akaishi kwenye hiyo nyumba. Huyu anashuhudia, anasema siku moja wakati anatoka na mke wake na baskeli yao, yule shehe wa mkoa akawasimamisha. Halafu akawaambia, lakini nimewaangalia nyie, wewe na mke wako, nimewachunguza sana maisha yenu, na pia nilikuwa namwangalia yule bwana na mke wake walivyokuwa wanaishi hapa, yule aliyehamia Dar es Salaam, nimewaangalia sana maisha yao jinsi wanavyoishi. Mimi nimezeeka tu, lakini ningekuwa na binti ningetaka aolewe na Mkristo. Nasema kweli. Sio kwamba sisi tuna maisha kwamba haina maana sisi ni bora sana, haina maana hatuna mambo yetu ya udhaifu, lakini angalau kuna mtu aliona maisha akachunguza. Mungu atusaidie kuwa viongozi ambao wanaishi wanayosema, wanaishi kwa mfano. Wanasema nini watu wa nje juu ya maisha yetu? Kiongozi wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Ndio viongozi ambao tunaotaka. Tunapoenda makanisani, tuinue viongozi wa kiroho, tuinue washirika wetu, wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu. Tusiridhike na kubatizwa na kuja kanisani peke yake. Tunawafanyaje kuwafikisha katika wanafunzi? Wanafunzi ambao utawafanya wakatae mambo ambayo hata mchungaji hawezi kuwakataza. Zamani katika makanisa yetu ilikuwa ni sheria, na hasa kwa wanawake, fanya hivi, usifanye haya, na sheria nyingi tulizokuwa nazo. Ukweli ni kwamba watu wengine walikuwa wanatii sheria za wachungaji, lakini sio sheria kutoka moyoni. Haikuwa ni kutoka moyoni. Mwanafunzi wa Yesu anachokifanya, anakifanya kutoka moyoni. Bwana asifiwe sana. Mtoto mmoja wakati anakula na baba yake mezani, mtoto yule siku moja akaamua asimame akae, wakati bado anakula akasimama kwenye meza, akaanza kula huku amesimama mezani. Baba yake akamwambia, shuka chini. Yule mtoto akasema, sishuki. Nakwambia shuka ukae kwenye kiti. Sishuki. Yule baba akamwambia, hebu nileteni ile fimbo. Fimbo ikaletwa, mtoto akaona amekuwa makubwa. Akashuka akakaa kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti akamwambia baba yake, baba, kwa nje nimekaa kwenye kiti, lakini ndani bado nimesimama mezani. Kwa nje nimekaa kwenye kiti, lakini ndani hapa bado nimesimama. Baba, utafanyaje? Sutalia kilio. Maana yake umefeli kabisa kumfikisha huyu mtoto, kumfanya abadilike kutoka. Mwanafunzi wa Yesu hafanyi hayo kwa sababu mchungaji amesema, anafanya kutoka moyoni, kwa maana anamtii Bwana wake. Hata kama ana fursa ya kufanya chochote hafanyi, sio kwa sababu anaogopa watu watamuona, sio kwa sababu anaogopa mchungaji atajua. Anafanya hilo kwa maana anafanya kwa Bwana. Hao ndio watu tunaotaka wazalishwe katika makanisa yetu, ili kanisa hili liendelee. Vinginevyo kanisa itakuwa dini kama dini nyingine. Na wokovu ule kamili ni kwa sababu tunawafanya watu wawe wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu ambao wanamtii Yesu. Wanapokutana na majaribu wanajiuliza, angekuwa Yesu angefanya nini? Bwana asifiwe sana. Una nafasi ya kuiba sadaka. Samahani. Una nafasi ya kuchomoa. Unajiuliza kama Yesu angekuwa na fursa hii angefanya nini? Angeiba? Asingeiba? Basi mimi nataka kumfuata Yesu. Tafanya vile ambavyo Yesu ange. Yeah. Una nafasi ya kufanya dhambi nyingine yoyote, hakuna mtu ambaye atajua, hakuna yeyote ambaye atajua utafanya vitu vyako, hakuna mtu anajua. Lakini mfuasi wa Yesu anasema angekuwa Yesu angefanya nini? Wengi wanasema kiongozi wa kweli ni kiongozi mtumishi. Dhana hiyo wakati mwingine ni ngumu kwetu kuingia. Uwe kiongozi na wakati ule ule ni mtumishi, hiyo dhana ni ngumu kuingia. Na sio ngumu kwetu tu, ilikuwa ngumu kutoka kale. Wakati Yesu amekuja hapa duniani, akaja kutengeneza, kufanya agano jipya. Lilikuwepo agano la kale, lakini kukawa na agano jipya. Wakati anamalizia kufanya hilo agano jipya, akaandaa karamu ya mwisho, akaandaa chakula cha mwisho, ile Pasaka. Akasema, nimetamani sana kula na ninyi hii Pasaka. Akamega mkate, akawa na kikombe. Na katika mazungumzo hayo na katika huduma hiyo ambayo Yesu alikuwa anaifanya, wanafunzi wakagundua ya kwamba anaondoka. Biblia inatuambia hivyo. Pembeni hapo kukaanza majadiliano, nani atakuwa mkubwa? Si ndio ugonjwa tulionao hata leo? Tukitaka kusema ukweli, si ndio ugonjwa tulionao? Nani awe mkubwa? Kama tuna magomvi kwenye majimbo, swali ni kwamba nani awe ndio linatawala zaidi. Sio kwa sababu ya mtu akaleta watu kwa Yesu au namna gani. Swali kubwa ni nani awe Shida nyingi tulizo nazo kwenye majimbo yetu ni kwa sababu nani awe mkubwa. Nasema kwa ujasiri, kwa maana sitegemei kura ya mtu mpaka naenda mbinguni, na hiyo Mungu asifiwe. Nilishavaa vyeo na kabla vijanyang'ania kwenye ngozi nikawarudishia nyie mlionipa, nikawapa hicho cheo chenu, ili niwe na uhuru wa kusema ninayotaka kusema. Mungu atuokoe na shida hii na mapambano haya. Nimejionea mimi mwenyewe, na hasa uchaguzi ukikaribia kufika, nani atakuwa? Tunaanza na kuchafuana. Ukitazamia, ukifikiri fulani anaweza kuwa ndo mkubwa, unaanza kuandika na barua zisizo na majina, zisizo na sahihi, kumchafua mtu. Ni ugonjwa ambao upo. Tunataka tutengeneze viongozi ambao ni watumishi, viongozi ambao wanajua uongozi ni utumishi na sio cheo. Yesu, hapa nimeandika, Yesu alifundisha na kuonyesha kuwa uongozi ni huduma, sio cheo. Na nataka nisisitize hapa asubuhi ya leo ya kwamba kuna vitu viwili. Kuna huduma ambayo Mungu amenipa, Mungu amekupa wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna huduma ambayo umepewa na Mungu ambayo hakuna kikao duniani kitakachokaa kuondoa ile huduma. Bwana asifiwe. Kuna huduma ambayo umepewa na Mungu wa mbinguni ambayo hakuna kikao duniani, hata wangeitana maaskofu wa dunia nzima wazungumze kung'oa ile huduma ambayo Mungu amekupa, hakuna atakayeweza kung'oa, na hiyo ni Mungu asifiwe sana. Lakini unapokuwa na huduma, watu wanaona kama askofu alivyosema, wanaona unavyoshughulika, wanasema tumpe na cheo hichi atuongoze, kwa maana tumemwona anatufaa. Taarifa yako ni kwamba cheo ambacho umepewa na watu siku moja watakidai. Halo? Mbona mmenyamaza? Cheo ambacho umepewa na watu siku moja muda utaisha, hutakuwa nacho. Cheo ni kizuri sana, lakini ni cha muda. Mwambie jirani yako, cheo kizuri lakini cha muda. Cheo ni kizuri lakini ni cha muda. Tatizo ni kwamba wakati mwingine tunafikiri cheo ndio mimi. Yaani mpaka na identity yako, utambulisho wako unabadilika, unakuwa wewe ndio cheo chenyewe. Unaona shida watu wasipotanguliza mchungaji fulani. Kuna mshirika alifukuzwa ndani ya FPCT kanisa fulani. Lakini ukiua kwa sababu ya kugombania cheo, utakosa cheo na huduma utamaliza. Umekuwa mtu wa uchungu, umekuwa mtu ambaye ukisimama ni wewe ni kusema uchungu wako tu, kwa maana ulinyimwa kile cheo. Mungu atuokoe na hiyo. Yesu amefundisha na kuonyesha uongozi ni huduma, sio cheo. Wapentekoste wenzangu, hiyo ingie ndani ya mioyo yetu. Nina huduma ambayo Mungu amenipa, niisimamie hii, wanipe cheo wasinipe cheo, na mtumikie Mungu wa mbinguni. Tabu yetu kwenye hii kanisa ni kwamba huduma tumeziwekea ngazi ya kusimama. Hiyo ndio shida. Huduma tumeziwekea ngazi ya. Kwa hiyo nakuwa mshirika wa kawaida, baadaye mmeniambia nakuwa shemasi, eh? Baadaye nakuwa mwinjilisti, baadaye nakuwa mzee wa kanisa, baadaye anakuwa mchungaji, baadaye anakuwa mchungaji kiongozi, anakuwa askofu wa jimbo, anakuwa askofu wa mkuu. Hizo ngazi mmezitoa wapi kwenye hiyo Biblia yenu? Sikatai kwamba mtu anaweza leo akawa mwinjilisti baadaye akawa mchungaji, wala sikatai. Inategemea uongozi wa Mungu juu ya maisha yake. Hata mimi nimefanya kazi mbalimbali ndani ya kanisa. Nilikuwa meneja, mkurugenzi wa maandiko hapa, nikawa mkurugenzi wa Huima. Tulianza sijui ni wapi hapa, ilikuwa ka ofisi kadogo dogo tu hapa. Baadaye ndio Huima Center. Baadaye nimekuwa katibu mkuu. Unaweza, lakini tatizo letu ni kwamba unajisikia ukiwa shemasi kujaridhika, ungepanda ngazi.
Ukiwa mchungaji bado uridhiki, unatamani uwe askofu. Mimi naamini huko mbinguni ngazi hazijasimama hivi, zimelala chini. Mtu anaweza akawa shemasi mpaka anaenda mbinguni, kwa maana ndiyo huduma ambayo Mungu amemwitia. Mtu anaweza kuwa mwinjilisti kwa maana anamtumikia Mungu wa mbinguni, maana hiyo ndio huduma ambayo Mungu amemwitia. Anaweza akawa mchungaji mpaka anaenda mbinguni, kwa maana hiyo kazi ndio huduma ambayo Mungu amemwitia. Ridhika na kila ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako, badala ya kuanza kupambana upande ngazi. Unadanganya wakati mwingine, unawapa watu rushwa ili wakuchague, unafanya vitu vya ajabu ajabu kujipendekeza kwa watu ili upate ile nafasi. Fanya kila ambacho Mungu amekuitia. Bwana asifiwe sana. Vyeo na kupanda ngazi vimeleta migogoro mikubwa ndani ya makanisa yetu kwa sababu hiyo tu. Mungu atusaidie kubaki pale ambapo Mungu ametuitia. Linda sana hazina ambayo imewekwa ndani yako, Paulo alimwambia Timotheo. Na hazina ile ni huduma ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Mengine yatakuja yenyewe. Ukipambana sana kuyapata utavunjika moyo tu. Kwa Yesu kielelezo cha uongozi ilikuwa ni utumishi na sio ubinafsi. Yaani hakutaka awe mbinafsi, hakutaka ajionyeshe. Na Biblia inatuambia hivi, alijua kabisa yeye yuko sawa na Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama kitu cha kushikamana nacho. Kile cheo cha mbinguni sio swala la cheo. Yeye akaamua kuja kufa hapa, kujishusha mpaka akawa kama mtumwa hapa duniani ili awakomboe watu. Huyo ndiye Yesu tunayemwabudu sisi. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye Yesu tunayemwabudu. Yesu alitumikia huduma yake, na huduma aliyokuwa anaitumikia haikuwa huduma yake. Sasa hivi tuna huduma yangu, sasa hivi nina kanisa langu, sasa hivi nina watu wangu. Mnataka na washirika wenu wajiunganishe na mimi na madhabahu. Mna maana gani? Mna maana gani ya wachungaji? Wajiunganishe na, kwa maana wao wewe ndio wewe ndio mwenyewe. Na kujiunganisha na wewe maana yake lazima akupe mshiko. Yesu, imeandikwa hivi, amekuja hapa duniani kufanya mapenzi ya yule aliyempeleka. Bwana asifiwe sana. Huduma yake ya Yesu haikuwa huduma yake. Mwana wa Mungu kabisa yuko duniani anasema mimi nimekuja kufanya mapenzi ya Baba yangu aliyenituma hapa. Tuna maombi yetu ni kwamba wachungaji wote wa kanisa hili popote walipo, wako Tabora, wako Kilosa, wako Sikonge, wako Iduguta, wanafanya mapenzi ya Baba yao aliyowapeleka. Niko hapa kwa sababu nataka kufanya mapenzi ya Baba yangu. Najua ni muda wangu wa kukaa hapa ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu niwe hapa. Tabu ni kwamba wakati mwingine sisi tunaendelea tu. Nimesema Roho Mtakatifu anaweza kuwa amekata kona, wewe unaendelea tu. Najua watu wengi ambao pengine hata muda wa kukaa pale umeshaisha, lakini wangependa waendelee pale kwa sababu hata mapenzi ya Mungu hayapo wakati huo. Tunapenda kubaki pale pale, tunapenda kufanya vile vile, tunapenda kufanya mambo yale yale hata kama Mungu amehama. Je, ni mapenzi ya Mungu uwepo pale ambapo upo leo? Fikiria, mimi nilianza kuwa mchapaji wa maandiko hii mitambo, ningekuwa bado niko Arusha Marangu naendelea kuchapa na makaratasi yale na wino, ningekuwa nimezoeka vibaya. Kwa maana maono yalishaisha, nguvu sina, lakini najisukuma tu. Ningekuwa bado niko nafanya mambo kimahama, ningekuwa nimeisha, nimechoka vibaya. Lakini kufuata makusudi ya Mungu ni bora zaidi. Bwana asifiwe sana. Kujua mapenzi ya Mungu ni nini kwa maisha yangu leo ni bora zaidi. Sisi tumezoea kufanya mambo. Siku moja tulikuwa na kina Benjamin na Kilosa. Tumeenda kufanya kazi ya huima. Tumeenda mapenzi yake. Lazima tuwe wazi. Yesu anasema mimi nimekuja sio kufanya mapenzi yangu, nafanya mapenzi ya Baba yangu. Bwana asifiwe sana.
Tusifanye mazoea. Na makanisa yetu tusifanye mazoea. Tujue, nimezungumza hapo mwanzoni, mazingira yalishabadilika. Kwa hiyo lazima tujifunze kujua Mungu anataka tufanye nini, mapenzi ya Mungu ni nini kwa uongozi wetu leo, kwa kanisa letu leo, mapenzi ya Mungu ni nini. Tusifanye mazoea. Nilipozaliwa kwenye kanisa hili, maneno mengi, mambo mapya yakitaka kuingia, wazee wa zamani walikuwa wanasema hivi ndivyo walivyofundisha wamishonari akina Dagwest, hatuwezi kuacha. Kuna mambo mazuri sana waliofundisha. Hili kanisa limesimama kwa sababu ya yale mafundisho, lakini mafundisho mengine yalikuwa kwa wakati ule na kipindi kile. Mazingira yalishabadilika. Wacha niseme mfano huu, hata kama mmeshawahi kusikia habari ya yule mishonari alienda sijui nchi gani kufanya kazi. Mishonari yule ameenda kufanya kazi katika ile nchi. Hawa jamaa wazungu wanapenda sana wanyama wanyama, wanaishi nao mpaka ndani. Naweza kukuta kuna rafiki yetu naendaga nchi fulani hapo katikati ya Ulaya, yeye na paka na mbwa umo umo, kochi nini. Sisi mbwa ni walinzi ya, lakini wana majina mazuri mazuri, paka yule anaitwa Sweet. Na huyu mzungu, huyu mishonari alikuwa anapenda paka. Kwa hiyo akamfuga paka ndani. Lakini paka huyu tabia yake ni vurugu. Akimwacha ndani atakuta meza imepinduka, vyombo vimeangushwa chini, makochi yamechana chana, dawa kila anakoenda lazima aende naye. Kienda sokoni na paka wake, kienda kusalimia watu na paka wake, kanisani Jumapili hawezi kumwacha nyumbani, ataenda naye. Ataingia naye kanisani? Hapana, hawezi kuingia naye kanisani. Kwa hiyo akifika Jumapili anamfunga pale mlangoni kwenye nguzo, ana mnyororo wake, anamfunga pale, anaingia kanisani, anafanya ibada, baadaye anamaliza, anaondoka na paka wake. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano, wa 10, mpaka kanisa limesimama, wamepata viongozi wapya. Mishonari akasema kazi ni Mungu aliyonituma hapa imeisha, narudi Ulaya. Akaondoka yeye na gari yake na paka wake na familia yake, wakarudi Ulaya. Kikao cha kwanza cha baraza la wazee, wakati mchungaji mpya yupo na baraza jipya la wazee lipo. Kikao cha kwanza cha wazee, ajenda mojawapo, paka anunuliwe ili mchungaji wetu na yeye awe na. Wakabishana bishana, lakini wakatenga fedha, paka akanunuliwa, wakamkabidhi mchungaji. Mchungaji, paka wako huyu hana hata gari, anabeba kanisani na paka wake kama mtoto. Fika kanisani anamfungia pale, maliza ibada anachukua anapeleka nyumbani. Jumapili nyingine anafanya hivyo. Mwezi ukapita, vijana, Mungu asifiwe, kuna vijana duniani. Mungu asifiwe, kuna vijana kanisani. Vijana wakauliza, paka na mchungaji imeandikwa wapi? Tunataka kujua paka na mchungaji imeandikwa. Wazee wakasema, nyie wazee vijana waasi nyie, msiulize ulize maswali haya. Vijana wakasema hatujali, mtakavyotuelewa hivyo hivyo. Tunauliza paka na mchungaji imeandikwa wapi? Kuna uhusiano gani? Ukawa ugomvi, ukawa mgogoro ndani ya kanisa. Na wengine wakaanza kuuliza, hivi ni kweli, hebu tuambie nini? Mwisho wakaamua waandike barua. Nyakati zile ni kuandika barua, sio email wala simu. Waandike barua kwa mishonari kumuuliza, tuna mgogoro hapa, paka ameleta shida. Wewe umekuwa naye hatujawa na shida, ila sasa mchungaji wetu aliponunuliwa paka wameleta shida washirika, tunafanyaje? Hebu tufafanulie. Mishonari akawaambia, paka wangu alikuwa na vurugu tu, mimi nilikuwa namleta nyumbani ili asiharibu, yani namleta kanisani ili asiharibu vitu nyumbani, haina uhusiano wowote na Mungu. Atusaidie tufanye mapenzi ya Mungu. Achana na paka wale wa zamani. Paka wengine wanahitaji kupigwa risasi. Ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu ya leo, ili tujue wakati wetu wa namna gani leo, tumtumikie Mungu, tufanye mapenzi yake.
Yesu alikuwa hana huduma yake mwenyewe. Kutumikia huduma yake aliyokuwa anaita huduma yake ilikuwa mapenzi ya Baba yake. Bwana asifiwe sana. Niko hapa kufanya mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Je, uko hapa kufanya mapenzi? Una uhakika pale ulipo unafanya mapenzi ya Mungu au unafanya mapenzi yako? Alikuja sio kutumika. Biblia inasema alikuja sio kutumikiwa, wala sio kutumikia mapenzi yake, bali mapenzi. Tena imeandikwa vizuri Yohana 6:38 kama unataka kuandika. Imeandikwa, maana sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenituma. Mapenzi ya Mungu aliyekutuma pale ulipo. Aliyekutuma pale ana kitu anachotaka ufanye. Sio kuendelea na paka, hivi ndivyo tumekuwa tukifanya. Aliyekutuma pale Itigi, aliyekutuma sijui wapi huko ambako Mungu amekuweka, kuna kitu ambacho anataka Mungu afanye. Kuna mapenzi yake ambayo Mungu anataka afanye. Ama utaweza kufanya mapenzi ya huyo Mungu kwa wakati huu, au utasema hivi ndivyo tumekuwa tukifanya. Huaga tuna ibada Jumatano za mafundisho na Ijumaa ya maombi na Jumapili ya ibada, na huwa inaendeshwa. Kwa hiyo nabaki kwenye mzunguko ule ule hata kama mambo yamebadilika. Mungu atuokoe na hali hiyo. Watu ambao ni wanafunzi wa Yesu, wanaushirika na Yesu, wanajua mapenzi ya Mungu ni nini kwa wakati huu. Wanatafuta mapenzi ya Mungu. Wakati makanisa yetu yameanza vijijini, ilikuwa ni rahisi kumpata mshirika wa kijijini pale Tazengwa, yuko shambani, kuja saa 10:30 ibada ya Jumatano. Ni rahisi kuacha jembe lake na kuja kanisani, si ndio? Ni rahisi tu, amejipanga tu, anaacha, anakuja Bible study. Leo hii tuna makanisa mjini, watu wetu tunaowahudumia ni wafanyakazi wa serikali, wa kwenye mashirika, wanamaliza kazi saa ngapi? Saa 10, saa 11 ndio wanamaliza kazi. Tabora ni mji mdogo. Dar es Salaam unafanya kanisa lako liko Gongo la Mboto, mshirika wako anafanya Mikocheni kazi, unataka atoke saa 10:30 kazini, alafu awai Bible study saa 10:30 kwenye kanisa lako. Inawezekana? Lakini kwa sababu kanisa letu Bible study ni saa 10:30, lazima tufanye hata kama wanaokuja ni watano kati ya washirika 500 tulionao. Sisi tutaendelea tu, kwa maana hivi ndivyo tumekuwa tuki. Mnanielewa ninachosema? Mchungaji mmoja kule Arusha nikamsifu. Kwa maana yeye pale Ngaramtoni ana kanisa lake pale Ngaramtoni. Lile kanisa Ngaramtoni kwetu kule, Jumapili ni siku ya soko. Washirika wengi ni wafanyabiashara na siku hiyo ndio siku yao ya soko. Dini yetu inatuambia ibada inaanza saa 3:30 na inaweza kuisha Roho atakapo. Yule mchungaji badala ya kufanya Kipentekosta akaamua ibada, kwa maana watu wanataka kwenda sokoni na wengine ni wafanyabiashara. Mazingira haya inanilazimisha ibada yangu nianze saa 1:30 na saa 3:30 wameshamaliza ibada, nendeni mkafanye biashara zenu. Kanisa lina watu na biashara zinaenda na sadaka zinatolewa na vikumi anapata. Bwana asifiwe sana. Angeng'ang'ania kwamba mishonari sijui nani alianzaga Ngaramtoni, alitufundisha ibada ni saa 3:30 mpaka saa Roho Mtakatifu, asingekuwa na washirika. Mnanielewa ninachosema? Mungu atusaidie. Nimeona katika makanisa mengi katikati ya shughuli zetu hata mjini, watu wengi sana wanakosa hata mafundisho, kwa maana hatujafikiria vinginevyo. Mungu atusaidie tufanye mapenzi ya Mungu aliyetupeleka. Yesu akatamka alipokuja, anajua mapenzi ya Baba ni nini, akawa na mission statement, akawa na matamko yake. Kwa nini niko hapa?
Yaani mtu ambaye anajua mapenzi ya Mungu, anajua kwa nini niko hapa. Hata ungemwamsha usiku na mchana, anajua mimi niko hapa, sitafuti cheo, lakini niko hapa kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amemtuma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwafungua walioonewa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ndio kazi nilionayo hapa duniani. Uko mahali pale ambapo Mungu amekuitia, una kitu ambacho unajua hiki ndicho mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine akasema, kwa maana mwana wa Adamu mimi hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Ndiyo kazi nilionayo. Na siku moja imeandikwa kazi ya macho kwenda Yerusalemu. Huko ndiko ninakoenda. Kuna maumivu, kuna uchungu, kuna kuteswa, kuna kwenda msalabani, lakini bado naenda, kwa maana huko ndiko ambako ni mapenzi ya Mungu kwangu leo. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yaani yuko hapa duniani, hayo ndiyo maono yake, hiyo ndiyo statement zake za kuwepo kwake. Nipo kwa sababu ya kazi hii. Ukijua sababu ya kuwepo kwako, hubabaishwi na mtu. Hubabaishwi na mtu. Sijui Nyerere alikuwa anatoa mifano hii kwamba jamaa mmoja alikuwa anaenda, jamaa walikuwa wamepewa mtihani kwenda kuoa. Wanatembea. Lakini kuna majaribu huko pembeni. Pembeni mwa njia. Yaani ukifika huko unatishiwa, mara unatishiwa, mara unaonyeshwa kitu kizuri, mara unaonyeshwa nini? Ni yule watatu yule ambaye alikaza akajaribu akashinda majaribu hayo yote akaweza kumpata yule mwanamke. Wengine njiani wakajaribiwa, hapo kuna dhahabu, ngoja nichukue. Sijui kwa wakati mwingine tunapoteza malengo na makusudi ya Mungu kwa sababu huko njiani tunaona vitu vingine. Hapa kuna cheo, ngoja nipambane nacho bwana. Ngoja kwanza nani. Mnapambana. Mwisho mnaanza kugawanyika tu. Mwisho mnaanza kutengana. Mnatengana sio kwa sababu mnashindwa kuelewana, mnatafuta cheo. Halo. Nahubiri hivi, mnatengana sio kwa lingine lolote, ni kwa sababu mnatafuta. Huyo Yesu alituombea tuwe na umoja. Hayo ndiyo mapenzi yake, si ndio? Ndivyo alivyotuombea. Mnapambana mpaka mnasahau na kile mlichoitiwa. Cheo sio mapenzi ya Mungu. Cheo ni huduma, ni kazi tu ambayo unapewa kwa muda na wanadamu. Lakini kama tuna mwelekeo sawa, tunajua tunakoenda, tunakaza macho yetu huko. Waliotangulia walikuwa na shida zile zile kama nilivyosema hapo mwanzoni kuhusu cheo. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu siku moja, je, ni nani aliye mkuu katika wote katika ufalme wa mbinguni? Yaani wako na Yesu wanatafuta kujua vyeo. Kama tabu ilikuwepo tangu mwanzo. Tumekufuata, hamna chochote. Nadhani walikuwa wanatafuta cheo. Mama yao na wana wa Zebedayo, mnafahamu yote habari hii. Tafadhali wajalie wanangu hawa, ili mmoja keti upande wako wa kuume na mwingine upande wako wa kushoto katika ufalme wako. Cheo ilikuwa ni tabu. Sasa baada ya maswali hayo yote, na hasa siku ile ambapo Yesu amekuwa na hiyo meza ya Bwana na maliza na maswali haya yakaanza kuja, ndipo Yesu akaanza kutoa mafundisho yake katika Mathayo sura ya 20 mstari wa 20 mpaka wa 28. Mathayo sura ya 20 28. Sijui kama kuna mtu mwenye mic anatusomea.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri Kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na kwa ukubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Amen. Aliomba hiyo nafasi. Lakini kumbe na wale jamaa wengine nao walikuwa wanatafuta. Kwa maana imeandikwa hivyo, na wale wengine waliobaki wakakasirika. Ni ajabu ambayo ipo mpaka leo ya kwamba mmoja anachaguliwa nafasi, lakini kumbe na wengine wanaitafuta. Sasa sijui mtakaje kwenye kiti cha uaskofu wote. Lazima awepo mmoja tu, na wengine wanatafuta, wanapambana waweze, na wakakasirika, wakasema hawa jamaa wanataka kutu overtake. Huyu mama ana shida gani huyu? Anataka kwenda nani? Wana. Baada ya kusikia hiyo, Yesu akaanza kufundisha mafundisho hayo, akawaambia barabara iendayo ukubwani inapitia kwenye utumishi. Bwana asifiwe sana. Barabara ile inayokwenda kwenye ukubwa inaanzia kwenye utumishi. Kiongozi wa kiroho lazima afahamu kwamba kuwa kiongozi ni kuwa mtumishi, sio cheo. Kwa hiyo tunajiuliza haya maneno Yesu alikuwa na maana gani? Kwa maana hili ni kuwa ni bomu ambalo limetupiwa kwa maneno hayo ya Yesu. Yaani hakuna mtu katika nyakati zile alifikiri hivyo. Kwa maana katika nyakati za Kirumi kuwa mtumishi ni mtu wa chini. Hata katika nyakati zetu za utemi na hata leo kuwa mtumishi ni mtu wa chini. Mtu anayetumika ni mtu ambaye hata hajulikani. Wakati mwingine hata jina lake halijulikani. Nimewahi kwenda kwenye nyumba za watu ambao wana mahouse girl, watumishi wa ndani. Sio unatambulishwa mke, unatambulishwa mume, unatambulishwa watoto, unatambulishwa na mjomba na shangazi, halafu mwishoni unaambiwa huyu ni msichana wetu wa hata jina hana. Kuna mmoja ambaye ana watumishi anafanyaga hivyo. Siri yako, lakini tubu kwa jina lenyewe. Kwa maana utumishi unahesabiwa sio mtu, sio, hana hata jina. Huwezi hata kumjua. Unafanya kazi na watu wengine ni wafagiaji huko nani, hata jina huwa jui. Hata kuwataja tu kwa jina unamwita wewe. Kwa hiyo maana ya utumishi kule katika nyakati zile ilikuwa huwezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo hili lilikuwa ni bomu kubwa sana kulilipua hapo kwamba uwe kuwa kiongozi uwe mtumishi wa wote, inawezekanaje? Kwa hiyo lazima tujiulize alikuwa na maana gani huyu Yesu, na watu wale walielewa namna gani, na sisi leo tunaelewa namna gani? Tunaweza tukasema sana juu ya kiongozi mtumishi, lakini bado haingii vizuri kwenye nafsi zetu. Yesu akafundisha dhana, lakini uzuri wa kwamba sio kwamba Yesu ndio pekee alisema hivi. Nikisoma hii Biblia yangu ninaona hata Agano la Kale wale walioitwa na Mungu kama viongozi walijitambulisha kama watumishi. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kuacha, hata Ibrahimu alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Yusufu alijitambulisha hivyo, Musa alijitambulisha hivyo, Yoshua alijitambulisha hivyo, Nehemia alijulikana kama mtumishi, Daudi alifahamika hivyo, Danieli alijulikana hivyo, Kristo mwenyewe akajulikana hivyo, na Paulo mwenyewe anasema mimi ni mtumishi. Pamoja na kwamba alikutana na Yesu kwa njia ambayo hakuna mmoja wetu hapa amewahi kukutana na Yesu kwa njia hiyo, bado anasema mimi ni mtumishi. Bwana asifiwe sana.
Ni ukubwa tu ambao tumejiinua siku za leo. Unajiona wewe ni katikati ya Mungu na wanadamu. Na hiyo inafiti vizuri na dini zetu za kienyeji. Kwa maana dini zetu za kienyeji kuna Mungu mkubwa, lakini kuna wazee wetu waliotangulia na kuna miungu mingine na miti na mambo mengine unaweza ukayaomba hayo ili uwe salama. Na sasa akipatikana mtu akajiweka katikati hapo, nabii, mtume na nini, sisi ni wepesi sana kumwamini. Na unaona ya kwamba ili upate wafuasi wengi ujiweke kwa nafasi hiyo. Lakini Mungu atusaidie kwa watumishi wa Mungu aliye hai. Yesu akaonyesha dhahiri ya kwamba kiongozi ni utumishi. Katika mistari hii ambayo tumeisoma, kuna maneno ambayo Yesu ameyatumia pale. Alisema ukitaka kuwa kiongozi uwe mtumishi. Ukitaka kuwa kiongozi uwe mtumishi, au ukitaka kuwa wa kwanza uwe kama mtumwa. Kiongozi wa kweli ana tabia. Tunamjuaje? Ana tabia nyingi sana. Baadhi ya hiyo, namba moja ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Humility kwa Kiingereza, si kama ndio unyenyekevu sawa sawa. Ni ile mfano ule ambao Yesu imeandikwa hivi, yeye akijua ya kwamba ni mwana wa Mungu, ana cheo kama Mungu, alijinyenyekeza akawa mtii, yani akanyenyekea. Kwa hiyo kwake cheo sio issue. Kwake cheo sio issue, ni swala ni kutumika. Leo ukiisha kuwa mgonjwa wa cheo, unataka watu wajue wewe ni nani. Kama nilikuwa katibu mkuu, nikifika mahali nataka watu wajue mimi ni. Haujui kwamba mimi ni katibu mkuu. Sasa baba akifika nyumbani akawaambia watoto wake, hamjui mimi ni baba yenu. Unamhesabu namna gani huyu? Ame? Kama amefikia mahali ambapo anaona watoto wanamdharau kiasi kwamba hawajui, maana yake ni kwamba ameshindwa kazi. Hamjui kama Yesu akuja hapa atatangaza hivi, hamjui kwamba mimi ni mwana wa Mungu? Umewahi kuona mstari wa namna hiyo? Hivi hamjui kwamba wakati mwingine wanamuuliza wewe ni mwana wa Mungu, anawaambia wewe ndio umesema, mimi ndivyo nilivyo, sina haja ya kujitangaza. Ukishafikia mahali hapo, maana yake umefeli. Yesu anasema ni unyenyekevu. Kiongozi mtumishi anaongoza kwa unyenyekevu, sio kwa ubinafsi, sio kwa kujiinua yeye mwenyewe. Na unyenyekevu maana yake ni kinyume cha kiburi. Kiburi cha kujiona mimi ninafaa, mimi ni bora kuliko wengine. Mimi, kila mmoja wetu hapa ni kiungo katika mwili wa Kristo. Hata kama ni kidogo, kina kazi yake. Hata kama wewe ni manyoya, sijui ni nini, ni kitu gani hiki hapa, hizi nywele nywele hapa sijui inaitwaje? Bado na kazi yako, hata ukizikwangua bado zina kazi. Mtu akijua hiyo kwamba uongozi ni utumishi, ni unyenyekevu, anajua kuwainua wengine, kwa maana anajua nafasi yangu hii hapa, mimi nawajibika mbele za Mungu na watu wengine hawa, kila mmoja na nafasi yake mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Viongozi wa huko duniani, Yesu akafundisha katika mistari hii, ni kiburi na kutumia mamlaka kuwagandamiza watu wengine. Wanatumia mamlaka yao kuwagandamiza watu wengine. Kiongozi wa kweli kazi yake ni kuwainua wengine. Maana ya kuwa mtumishi, maana yake ni kwamba nataka kuwafanya hawa kuwa bora. Bwana asifiwe sana. Na wale ninaowaongoza wawe bora zaidi.
Imeandikwa hivi ya kwamba Yesu, wakati Paulo anafundisha juu ya mume na mke na Kristo na kanisa, anasema huyu Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa, mfanyie waume mfanye vile vile anavyofanya. Anafanya nini? Analifanya kanisa liwe takatifu, analiimarisha, analisafisha lisiwe na shida yoyote. Huyo ndio kiongozi mtumishi Yesu anavyofanya kwa kanisa, na sisi tumeitwa kama viongozi watumishi kuwasaidia wengine. Bwana asifiwe sana. Kuwainua watu wengine badala ya kuona hawa watu wengine wanaokuja wakiwa bora kidogo, unaona kama tishio. Unaona watachukua nafasi yangu, wanakuwa kama tishio kwako. Mtu mmoja anaitwa Andrew wa Marekani, mwanzilishi wa viwanda vya chuma. Siku moja aliandika, alisema katika wosia wake akasema, nitakapokufa mimi nataka kwenye kaburi langu iandikwe yale maneno huwaga tunaandika siku hizi, tunaandika alizaliwa nini naandika date of birth, date of siku ya kuzaliwa, siku ya kufa huyo. Yeye akasema nataka iandikwe hivi, hapa amelala mtu ambaye alijua kuwakaribisha watu, kuwaajiri watu ambao ni bora kuliko yeye mwenyewe. Hapa amelala mtu ambaye alijua kuwainua watu wake wawe bora kuliko yeye mwenyewe. Kiongozi huyu, viwanda vya chuma viko mpaka leo kwa sababu hakuona tishio la watu ambao ni bora kuliko yeye. Alitaka kuwainua watu hata kama wanakuwa bora kuliko yeye, yeye anajua hiyo ni nafasi yao na mimi ni nafasi yangu. Anawatumikia watu kwa kuwainua watu wengine. Nimeona mara nyingi watu wakiendelea kuwa bora zaidi, kiongozi ambaye hajisikii usalama, hana uhakika na maisha yake na usalama wake na huduma yake, anawakanyaga teke na kuwasukuma huko ili wasiwe bora kama yeye, abaki yeye kuwa bora kuliko wengine wote. Mtumishi anawainua watu wengine. Bwana asifiwe sana. Kiongozi mtumishi anataka watu wengine wawe bora zaidi. Haijalishi kama watakuwa bora, kwa maana bado kuna nafasi nyingine. Wakiwa bora zaidi kuna nafasi nyingine ambayo Mungu atakupa wewe. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio kuwa gamba. Ingawaje mamlaka ni sehemu ya uongozi, ni muhimu kuangalia tunatumia mamlaka namna gani. Hata kama mamlaka yako ulionayo wewe kama ni kiongozi unatumia mamlaka, angalia unatumia namna gani. Mamlaka ulionayo ni kuwainua watu wengine. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiyo Yesu tunaye mwabudu. Unyenyekevu katika ulimwengu wa kipagani wa Kirumi, kama nilivyosema, ulitazama kwa mtazamo hasi. Huwezi kuwa kiongozi mtumishi. Kiongozi alijiona mtu mkubwa na kamwe hawezi kunyenyekea. Lakini Yesu anakuja na njia mpya, anasema ukitaka kuwa kiongozi uwe mtumishi, uwe mnyenyekevu. Tunahitaji heshima, tunahitaji hayo yote, na lazima tuheshimu viongozi wetu, lazima tufuate kanuni zetu, lazima. Hiyo ni sehemu ya Biblia. Kuheshimu viongozi wetu na kupata heshima tukiwa viongozi, hiyo ni sehemu ya Biblia. Biblia inasema hivyo. Ninachozungumzia ni moyo wa ndani. Inapofikia mpaka hayo ndiyo madai yako, hapo umekwisha. Mungu atusaidie kuwa na unyenyekevu na sio kiburi, na wala sio kuwalemea watu. Yesu akafundisha katika mistari hii, uongozi ni kuwatumikia watu, ni kutumika. Yesu akasema mimi sikuja kutumikiwa, lakini ni kutumika. Unatumika namna gani? Unatoa maisha yako namna gani? Wewe sio kiranja wa kuamrisha tu watu wengine wafanyaje. Wewe ndio kazi unaifanya. Askofu mkuu amekuwa mfano wa namna hiyo. Huwezi kumsikia, ukimsikia yuko Tanga leo, kesho unamsikia yuko Kigoma, kesho kutwa yuko Songea, kesho kutwa kazi ni kazi tu yeye. Sijui hata anapumzikaga lini. Wewe mzee unapumzika basi. Ningekuwa na cheo ningekupa likizo. Lakini maana yake ni kwamba anajua kazi aliyonayo sio heshima, sio mimi ni askofu mkuu, ni kazi. Tumeandaa hii, yuko hapa, angekuwa mahali pengine, ametuachia sisi tusio na vyeo, tuko hapa tunafanya kazi. Anajua tungeweza kufanya kazi hiyo, lakini yupo hapa. Mungu atusaidie, ni kutumika. Sikuja kutumikiwa, lakini ni Kutumika mpaka natoa na maisha yangu kwa ajili ya hao watu. Kuna kanisa moja ambalo sitaki kulisema, lakini mchungaji wake sio mchungaji, ni administrator. Yaani yeye anaweza kila baada ya miezi mitatu anapanga ratiba. Sasa sijui atanisikia kwenye hii TV, shauri yake. Anapanga ratiba ya wahubiri miezi mitatu. Jumapili hii atakayeongoza huyu, atakayehubiri ni huyu. Jumapili hii baada ya kwanza huyu, baada ya pili hii. Wakati mwingine unaangalia ile tabia hata yeye hayumo. Miezi mitatu hajahubiri. Hilo kanisa linaenda wapi? Kwa maana huyu mchungaji mhubiri anakuja anahubiri, anawapeleka watu huku, Jumapili nyingine anakuja mwingine anawapeleka huku, Jumapili nyingine anakuja mwingine anawapeleka kule, Jumapili nyingine anakuja mwingine anawarudisha kule. Mtaenda wapi? Mungu atusaidie tutumike. Si Mungu ametupa kitu? Mungu ametupa kazi. Niko hapa kwa sababu najua kuna kitu ambacho Mungu amenipa katika kipindi hiki. Kwa hiyo sijali kama nimekuwa Kongo wiki tatu nimerudi nimechoka, lakini Tabora kuna semina ya nani na hii ndio wito wangu leo, nipo hapa. Bwana asifiwe sana. Na mahali pengine ikitokea nitaenda, nitafanya. Nikitoka hapa naenda kufundisha watu mahali pengine fulani, kwa sababu hiyo ndio wito wangu. Fanya kazi. Kuwa kiongozi ni kutumika. Bwana asifiwe sana. Ujue kila kule unakowapeleka watu wako na ujumbe ambao Mungu amekupa na kitu ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya watu wako. Usio unapiga piga bla bla tu mradi leo sijui nisome gani, nihubiri nini. Lile daftari la mwaka 75 si ninalo, yule mzee alituhubiri, ngoja nichukue mahubiri yake. Achana na hiyo, fanya kazi. Bwana asifiwe sana. Mtafute Bwana na tumika. Uongozi ni utumishi, sio cheo. Utumishi huu una maana ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Sio wengine wajitoe kwa ajili yako. Manabii wengi watu wanajitoa kwa ajili yao. Yani watu wanajitoa kwa ajili yake yeye. Hata kama yeye anajitoa kwa mahubiri, lakini watu ndio wanajitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo yeye ndio ana maisha bora kuliko wengine wote. Nilifika Afrika ya Kusini, was it Zimbabwe. Wakanipeleka kanisa moja, wakaniambia hapa ndio kuna huyu mtume na nini. Watu wake wengi ni maskini, lakini yeye ni tajiri kuliko watu wengine wote. Na ni kweli, sijui kama ni Mungu amembariki au namna gani, lakini Mungu atusaidie. Ninachotaka kusema hapa, tunapomtumikia Mungu anatubariki. Hiyo ni uhakika. Lakini ninachozungumza ni nia kwetu, sio nia ya tunapowatumikia watu Mungu atatubariki tu. Lakini sio kwamba nia yetu ni watu watutumikie sisi. Cha kwanza ni kwamba tunawatumikia watu. Yesu akafundisha katika mistari hii, ukitaka kuwa kiongozi uwe mtumishi. Neno diakonia linatokana na hilo neno mtumishi. Na diakonia ni mtu anayewatumikia wengine kwa hiari. Bwana asifiwe sana. Mtu anayewatumikia wengine kwa hiari. Kwa hiyo anasema ukitaka kuwa mtumishi, ukitaka kuwa kiongozi uwe mtumishi, watumikie wengine kwa hiari, kwa moyo. Watumikie kwa moyo. Akasema tena utaka kuwa wa kwanza uwe mtumwa. Mtumwa kwa Kigiriki ni doulos. Doulos maana yake ni mtu ameacha haki zake zote kwa ajili ya kutumika. Watumikie wengine kwa moyo na watumikie wengine sio kwa kutafuta haki zako. Umeamua Mungu kwanza, mengine Mungu atakuja kunilipa. Si ameahidi hivyo? Ukimtumikia yeye atakulipa hata mara 100 na zaidi. Lakini ndani ya moyo unasema niko hapa kwa kuwatumikia wengine. Niko hapa nimeamua kuacha haki zangu zote kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameitia. Nafanya diakonia, nafanya kwa ajili ya watu wengine kwa hiari ya moyo wangu wote. Mimi ni kiongozi mtumishi, kwa maana mimi ni kiongozi kama mtumwa doulos, kwa maana nimeamua hata haki zangu zote niache ni ili nitumike. Mungu atusaidie kuwa na viongozi wa namna hii katika kanisa la Pentekoste la kwetu. Watu ambao wamejitoa kumtumikia Mungu wa mbinguni, na watu ambao ni watumishi, watu ambao wameamua kujitoa kikamilifu kwa ajili ya Mungu wa mbinguni.
Uongozi sio cheo, uongozi ni kuwatumikia watu, kuwafanya wawe bora zaidi, na tunafanya hivyo kwa hiari yetu kabisa. Tunataka kuwatumikia watu. Tunafanya hivyo kwa sababu tumeamua hata haki zetu nyingine tuache ili tuwatumikie watu. Mungu atatubariki tu kwa maana tunamtumikia yeye, lakini tumtumikie kutoka kwenye kile kitovu cha kitunguu. Moyo wetu na nia yetu ya ndani inasema nini? Nia ikiharibika, ukiwa na nia mbaya katika utumishi wako, utaharibu hata hiyo kazi. Ukiwa unatumika kwa sababu ya madaraka, utaharibu kazi. Ukiwa unatumika nia huko ya ndani ni kwa sababu ya kujipatia utajiri, utaharibu kazi. Ukiwa na nia kwa sababu unatafuta cheo, utaharibu kazi. Mungu atusaidie tutumike kwa moyo kutoka ndani. Na Mungu abariki kazi hii. Amen.